Andaa utaratibu mzuri. Kuna watu ambao tutawasoma kama viongozi wa magrupu ya ushuhudiaji. Tutawasoma hapa ambao watajipanga upande huu. Baadaye sisi ambao tumebaki tutaingia kwenye hayo magrupu. Na utakapoingia kwa huyo kiongozi utakuwa wa hapo, hautabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba utakayekuwa nikikutaja jina, maanake wewe ndiyo kiongozi wa grupu hilo. Takupa grupu namba ambalo wewe ndiye utakuwa ni kiongozi wa grupu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Grupu namba 1 ni Yusufu Mwankyoma. Namba pita. Grupu namba 2 ni Gideon Paul. Grupu namba 3 ni Happiness Nosi, mama yetu. Mama. Grupu namba 3 atakuwa ni John Benedicto. Lakalaka. Grupu namba 4 ni Baraka Constantine. Grupu namba 5 ni Shafani Bembera. Grupu namba 6 ni Agripina Silau. Grupu namba 7 ni Gaudensia Mapunda. Grupu namba 8 ni Oliva Mwambumbu. Grupu namba 9 ni Isaac John. Grupu namba 10 ni Fred Isaya. Grupu namba 11 ni Ezekiel Pungusoni. Baba, grupu namba 11. Grupu namba 12 ni Angel Soi. Grupu namba 13 ni Francine Mashauri. Grupu namba 14 ni Shukrani Julius. Grupu namba 15 ni Agnes Baruti. Grupu namba 16 ni Adam Sebastian. Grupu namba 17 ni Syria. Huyu Syria ni mwaka wa pili, Edward Moringe campus. Dada anakaa Kididimu. 10 na ngapi? Namba 10 na ngapi? 17. Grupu namba 18 ni Matayo Medadi. Grupu namba 19 ni Erida. Mwaka wa kwanza huyu Wami. Erida. Erida hayupo. Matayo namba ngapi baba? 19. Grupu namba 20 ni Samueli Endri. Samueli Andrea. 20. 21 ni Efraim Kihindo. 22 ni Dafroza. Huyu wa Wami pia. Dafroza. Namba 21 dada. Namba 22 ni Joshua Pius. Grupu namba 23 ni Simon Mwanandenje. Grupu namba 24 ni Simon Kajeri. Grupu namba 25 ni Akida Tweve. Grupu namba 26 ni Joyce Koma. Grupu namba 30 ni Eric Vahae au Valae. Vahae kwenye walimu. Joyce Nkyoma. We. Akida Tweve. Okay, sir.
Semani Kajeri. Kaka. Grupo namba 4 Constantine. Namba 4 kaka dada. Namba 5. Namba 5. Grupo namba 5. Njoo hapa kaka. Njoo hapa tumalizie kwanza basi. Kaka dada. Namba 5. Baba. Watu wako namba 5. Namba 6. Kaka dada. Namba 7. Namba 7. Hayupo?
Mpenzi mtazamaji wa UPSF TV, kama unavyoona tuko kwenye eneo la kazi, ikiwa ni siku yetu ya kwanza kabisa ya huduma yetu ya ushuhudiaji ya injili ya mlango kwa mlango. Watu wapo kazini mpaka sasa kwa ajili ya kuambia watu habari njema za Yesu. Katika siku hii ya kwanza tunakusihi fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyetu. Karibu.
Katika namna ya kipekee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sote tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, tukitarajia kwamba katika jioni hii inakwenda kuwa ni jioni yenye baraka na yenye utukufu usio wa kawaida. Nasi sote tunajikabidhi mikononi mwako Kristo Yesu, tukiomba na kuamini huku tukishukuru.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, sijawaona watu ambao tayari wanamfahamu Mungu, alafu wanamjua, alafu wanazijua kazi zake, wakiitikia amen. Hallelujah. Nimemwona mmoja sasa hivi. Nimemwona mmoja. Anaongezeka wa pili tena kama Shagata. Hallelujah! Nimewaona wanne, wanaongezeka tena wengine. Hallelujah! Kama humjui Yesu ni mtamu, leo utawaona watu wanaomfahamu tena mara ya mwisho. Hallelujah! Amen. Bwana asifiwe. Basi ninaomba kama kuna kikundi chochote cha uimbaji au kuna mtu binafsi au kuna kwaya au kuna mtu yoyote anataka kuimba, basi nitasimama hapa chini, utaniona tayari kwa ajili ya kunikabidhi wimbo wako, kunikabidhi jina lako, alafu nitakupa nafasi uimbe. Lakini wakati huu kabla sijaendelea mbele, naomba nitambue uwepo wa watu wafuatao ambao tayari wao majina yao yapo tayari kwa ajili ya kuhudumu. Naomba nitambue uwepo wa Golden Praise, Golden Praise. Kama mpo nyosha mikono juu. Kama kuna mwakilishi umefika na mnajua mnahudumu leo, Golden Praise, nyosha mkono juu. Asante, basi wanakuja. TAG Ipala, TAG Ipala, nyosha mkono juu, punga juu sana. TAG Ipala. Basi wanakuja. FPCT Ipala, mikono juu kwa ajili ya Bwana. FPCT Ipala, mikono juu kwa ajili ya Bwana. Wanakuja, wako njiani. Alafu tena tunamaliza na nirudie tena Golden Praise, Golden Praise. Sijaona Golden Praise. Tumaini, Tumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Tunakwenda kumwambia Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Amen. Twende namna hii. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba,
Njoni kwake Yesu kuna uzima. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Ipala njoo, Dodoma njoo. Njoni, njoni, kwake Yesu kuna uzima. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Watoto njoo, watu wazima njoo. Njoni, njoni, kwake Yesu kuna uzima. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima. Kwake Yesu kuna uzima. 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 Yesu kuna uzima. 1, 2, 3, come on. Yesu. Ale Yesu. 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 Ale Yesu. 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 Yesu wapi? Juu. Juu. Juu sana. Yesu wapi? Juu. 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 Juu sana. Yesu wapi? Juu. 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 Juu sana. Shetani wapi? Chini. Chini. Chini sana. Shetani wapi? Chini. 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 Chini sana. Ale Yesu wapi? Juu. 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 Juu sana. Yesu wapi? Juu. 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 Juu sana. Ale Yesu wapi? Juu.
Nilikuwa na mama yangu, tulipendana sana mama, alinipenda mama, aliniheshimu mama, hakutaka nipate tabu. Mama, mama. Kila wakati mimi na mama ulikuwa ni wimbo. Ninamwambia mama yangu kipenzi, kwa nini usiogope mama? Alitokea mtu mmoja ametoka kwa mama yangu, aliniambia Ruisa, ninarudi kwa mama yako tena. Nikamupe zawadi gani? Nikasema mimi sina kitu cha kumupa mama, ila nachotaka kumusia mama, ngoja nikupatie. Nikatafuta kalamu na karatasi nikaandika, nikasema mama, kwa nini usiokoke? Dunia inapita, mwana nimeokoka, Yesu ananipenda. Na wewe ukiokoka, Yesu atakusaidia mambo yako yote. Mama,
Rudi we Ipala we, rudi we Ipala we. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Unaweza kuungana na sisi tunapoenda kumwimbia Bwana wetu. Haleluya. Yes.
Inaua dhambi, dhambi inaua dhambi, oh dhambi inaua dhambi, dhambi inaua, oh dhambi, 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 dhambi inaua vijana hata na wazee, naona wamama, inaua warembo hata wenye mwanya, dhambi inachinja wanaopenda uhuru hawataki kukemewa, dhambi inafyeka wajitao mashalobalo au masita, dhambi inachinja wenye tujumba tuzuri na tupesa benki na kagari kazuri, wenye cheo kikubwa na kitambi sana, majivuno sana.
We vigelegele we.
Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha mtu haraka sana, lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi na kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku. Ni kweli ina uwezo wa kupromoti haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri. Ghafla unapojiandaa kusherekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Unasikia ghafla pwa, Wanyakyusa wanasema kuja mbulililo, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe, anyeli litoro mwe au
Jina lako. Asante kwa sababu ya jioni njema hiyo uliyotupa kusimama mbele zako tena kulitaja jina lako. Nasi Bwana tunakualika katika saa hii ukapate kuhudumia makutano haya kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Nayamalisha kimya kila hila za yule mwovu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila kitu ambacho Bwana umekikusudia kikapate.
Nchi ya Ipala, nasemesha anga la Ipala kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu aliyefungwa katika vifungo mbalimbali kupitia nchi na anga la mahali hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wakapate kuachwa huru tangu sasa. Nguvu ya wokovu ikapate kuwafikia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliofungwa katika vifungo vya ulevi, waliofungwa katika vifungo vya ushirikina, waliofungwa katika vifungo vya magonjwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wanaenda kuachwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaalika wokovu wa Bwana ukazuru eneo hili, ukatamalaki eneo hili kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa neema, Roho wa wokovu, tunakualika sasa utamalaki kutaniko hili, naalika uwepo wako Bwana. Roho Mtakatifu, Mungu unayeokoa, kapate kuonekana Bwana katika sana majira haya. Weka mikononi mwako Bwana mjali wako asimamaye mbele za kutaniko hili, kapate kumtumia kwa utukufu wako katika jina lako Yesu. Na kualika Bwana ukatamalaki eneo hili, tamalaki Bwana kila aliyekanyaga hapa akasikie uwepo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu hapa utaenda kuhudumia kusanyiko hili katika jina lako Yesu. Tuomba na kuamini Bwana utathibitika mahali hapa kwa utukufu wa jina lako, katika jina lako Yesu tuomba na kuamini. Makutano wala kumchapia Bwana Yesu makofi na kushangilia. Chapia Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Karibia watumishi wa Mungu. Mungu amewapa kusimama leo.
Mimi ni kijana, yamkini kama wewe uliye kijana. Mimi ni mtoto wako wewe uliye mzazi, lakini pia naweza nikawa mdogo wako wewe uliye mkubwa, kaka au dada. Haleluya! Nimeokoka, sio nina mpango, naenda mbinguni. Alafu sio kwenda mbinguni tu, nina uzima wa milele. Yesu asifiwe sana. Sasa kuwa tayari, tumekuletea kitu cha muhimu sana ambacho hata ukiwa na fedha huwezi ukakinunua, hata ukiwa huna fedha huwezi ukakipata. Tumekuletea kitu cha thamani ambacho kupatikana kwake ni bure, ambacho kupatikana kwake kinahitaji utayari wako, ambacho kupatikana kwake kinahitaji utayari wako. Si fedha, si akili, si maarifa, si ujanja, ni akili yako tu kukubali na kukiamini, yaani imani yako. Wala kipatikani kwa mali ulizo nazo, wala kipatikani kwa akili ulizo nazo, wala kipatikani kwa ujanja ulio nao, wala kipatikani kwa umaarufu ulio nao. Kinapatikana kwa njia moja tu, yani kumwamini au kukiamini hicho kitu. Nacho hicho kitu ni habari njema, habari njema, habari njema, habari za ufalme wa Bwana Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Yes.
Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine mpaka saa hizi hujatuelewa kwamba hao vijana vipi? Ya, utaelewa baadaye kama hutaki kuelewa saa hizi. Sisi tunatangaza kabisa tumeokoka, sio kwamba nia tunayo, nia tunayo muda, tunaenda mbinguni. Tuna kitu cha thamani ambacho tumeona kwamba si vyema kukaa nacho sisi peke yetu. Tumekuja hapa Ipala kukuletea wewe mtu wa Mungu, yaani kwamba na wewe ukikipata uwe na uhakika kama sisi tunaposema kwamba tunaenda mbinguni, tuna uhakika gani? Sasa njoo ujue siri. Uhakika huo ambao tunakwambia ni huu ya kwamba ukimkubali Yesu, yaani ukimwamini Kristo, yeye ndio njia, yeye ni uzima, yeye ni jawabu, yeye ndio njia, ndio kila kitu katika maisha yako. Haleluya, amina. Unaweza ukachukua Biblia yako, unaweza ukaandaa mahali pako pa kuandikia. Ukiwa una masikio unaweza ukajiandaa vizuri. Yupo mtumishi wa Bwana anaenda kukuhudumia katika wakati huu. Haleluya.
Basi kwa muda huu nitamuombea, lakini pia nitakuombea na wewe anaposogea hapa. Mungu akuhudumie na Mungu akutane na wewe. Haleluya. Unaweza kufunika macho yako. Roho Mtakatifu upo mahali hapa. Tunaposema kwamba tunakuamini tuna uhakika. Tunapotangaza habari hizi tuna uhakika. Tunaposema kwamba tunaenda mbinguni tuna uhakika. Tunapokuja mazingira haya Bwana tuna uhakika. Yesu, wewe ni faraja kwetu, wewe ndio njia, wewe ni uzima, wewe ni uponyaji, wewe ni patanisho. Roho Mtakatifu, makutano yapo hapa. Rapasai landarabakosiata rapasiye romosakarabakosi liandarabakosakaria lapasakalabakosi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, malaika ninaamuru sasa katika viwanja hivi, kila mtu aliyepo mahali hapa, neema yako Kristo ikutane naye kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana ikutane naye kwa jina la Yesu. Aliyekuja ni mgonjwa, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, wewe ni uzima. Aliyekuwa haoni njia, wewe ni njia. Aliyekuwa na nuru katika moyo wake, wewe ni nuru. Kristo aliye hai, tuna uhakika nawe mahali hapa Bwana, tunataja jina lako Mungu uliye mtakatifu. Makutano haya na kila mtu aliyefika mahali hapa, wote ni mali yako, kwa sababu ni mali yako. Una mpango na mpango wako ni neno lako. Katika jioni hii Bwana, sema na kila mmoja Kristo, sema na kila mmoja Roho Mtakatifu. Ninaweka yote mikononi mwako, nikiamini Roho Mtakatifu utasema na maisha ya kila mmoja, maana imeandikwa, pumzi yetu ni taa ya miguu yako, hupeleleza ni jicho lako, huona katika mioyo yetu. Ona kwa mama huyu, ona kwa kijana huyu, ona kwa baba huyu, ona kwa kila mtu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mbingu na zishuhudie ya kwamba Bwana utadhihirika mahali hapa. Kila mwenye pumzi amchapie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Shangilie Yesu kwa ajili ya heshima yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ndugu yangu unayesikia sauti hii, wana UPSF tunakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Haleluya. Ndugu unayesikia sauti hii popote ulipo, sisi wana UPSF tunakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo aliye hai. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na nafasi hii ya kupata nafasi ya kuja mji mzuri wa Ipala, jiji la kipekee Tanzania. Kwa lugha ya kawaida tunasema tupo Tanzania yenyewe, wengine wapo sehemu tu ya Tanzania, kwa sababu ofisi kuu za Tanzania zipo katika jiji zuri la Dodoma ambalo Ipala ni miongoni mwao. Haleluya jamani, makutano kipekee. Mungu awabariki sana kwa mwitikio wenu. Tunatambua uthamani wenu. Mmeacha ratiba zenu za muhimu, mmeacha shughuli zenu za muhimu, mmeacha kazi zenu za muhimu, lakini mmekuja mahali hapa. Sisi wana UPSF tunawashukuru sana na tunasema mmefanya jambo jema, mmefanya jambo la pekee, mmefanya jambo la faida kuliko mambo yote duniani, kwa sababu habari tulizonazo mahali hapa, habari ambazo tumekuja nazo mahali hapa ni habari za kipekee, habari za faida, habari kuu ambazo hazilinganishwi na habari yoyote ile dunia nzima, ulimwengu mzima, hata mbinguni. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa wakati huu. Nijitambulishe kifupi, naitwa Akida Tweve, ni mwanafunzi wa chuo cha Sokoine University of Agriculture SUA, ni wanajumuiya wana UPSF. Moja kwa moja twende kwenye neno la Mungu. Katika siku ya leo Mungu ametujalia kujifunza jambo kubwa sana na la pekee sana ambayo inaenda kwa kichwa cha somo, kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu ndio jambo ambalo tunaenda kujifunza. Hakika Hii habari ya kuzaliwa kwa Yesu ni jambo kubwa, ni jambo la pekee, ni jambo ambalo halilinganishwi mahala popote. Ndiyo maana katika habari zote hatujasema habari Yesu hajaruhusu au Mungu aliyetupa neema hii hajaruhusu tutaje habari ya kuzaliwa kwa mwingine, ila ni mmoja tu, Yesu Kristo. Wapo wengi, wapo wakuu wengi, wapo wengi sana, lakini Bwana aliyetupa neema ya kuja mahala hapa karuhusu tutangaze kuzaliwa kwa mwanaume mmoja ambaye ni Yesu.
Amen.
Yesu, kuzaliwa kwa Yesu. Kifupi, hata kwa hali ya kawaida ulimwengu mzima unaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. Ndiyo habari tunazozitaja. Huenda tumesikia redioni, tumesikia, tumetazama katika televisheni, katika video, katika magazeti kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndugu, unaisikia sauti hii, hii sio kutoka kwenye redio, hii sio kutoka kwenye video, hii ni moja kwa moja na Yesu yupo mahali hapa, na ndizo habari zinazotangazwa, na habari za kuzaliwa kwa Yesu zinatangazwa mahali hapa. Na wewe ambaye tayari upo katika viwanja hivi vya shule ya msingi Ipala, hizi habari sio kwenye video, sio kwenye redio, ni moja kwa moja na Yesu Kristo, na kusudi lake lipo mahali hapa kikamilifu na kitimilifu, na hakika kuzaliwa kwake, hakika wewe utashuhudia moja kwa moja kwamba imekuweje huyu kuzaliwa. Kuzaliwa kwa Yesu. Mtumishi wa Bwana atalisomea Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21. Wakati huo na mimi nafungua kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Baada tu ya kusoma atakapotusomea Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21, nami nitasoma Wakolosai 1:13. Karibu.
Injili ya Mathayo Mtakatifu sura yake ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kama kuna watu katika viwanja hii tunaweza tukapungiana mkono namna hii. Kama kuna watu katika viwanja hivi tunaweza tukapungiana mkono namna hii.
Amen.
Asante. Kumbe kuzaliwa kwa huyu Yesu ni kwa ajili ya kuwaokoa watu, na kumbe hao watu miongoni mwao wapo katika viwanja hivi. Wakolosai 1:13 hadi 14 neno la Bwana inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Sema yaani, makutano kwa pamoja tuseme yaani msamaha wa dhambi.
Yaani msamaha wa dhambi, naye
Naye atawaokoa watu na dhambi zao.
taokoa watu na dhambi zao.
Kuzaliwa kwa huyu Yesu, kusudi lake, habari zingine zinazotangazwa zinazojulikana katika ulimwengu mzima, au kuadhimishwa au kukumbukwa au kuthaminiwa katika ulimwengu mzima, kwa sababu yupo mmoja tu ambaye ni mkuu zaidi, ambaye kuzaliwa kwake ulimwengu mzima wengi wanaweka masherehe makubwa, wengi wanafanya maandalizi makubwa, kwa sababu huyo anayeadhimishwa kuzaliwa kwake kila mwaka ni kwa sababu alizaliwa kwa kusudi maalum, alizaliwa kwa kusudi la Kuponya, kuokoa, kusaidia, kufanya usalama katika ulimwengu mzima. Ndizo habari tunazozitangaza mahali hapa, ndizo habari ambazo Bwana karuhusu tuzipate mahali hapa. Najisikia vizuri kusikia habari za kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu ni jambo kubwa kuliko jambo lolote duniani, kwa sababu hakuna aliyezaliwa ulimwengu mzima.
Amen. Amen.
Ulimwengu kasema siku hii tunakumbuka kuzaliwa kwa huyu mtu, tuadhimishe. Mimi hata katika basi kama wengine kuna wanaadhimisha kuzaliwa kwa wengine, basi mimi simo. Mimi sherehe ya mtu kuzaliwa katika ulimwengu mzima ninayoijua ni kuzaliwa kwa Yesu. Kama kuna sherehe za kuzaliwa, hizo zingine sizitambui.
Amen.
Kama ulimwengu mzima unazitambua hizo sherehe, basi mimi ni sehemu ya ulimwengu, mimi sizitambui. Lakini kuzaliwa kwa Yesu mimi nalitambua na ulimwengu unalitambua. Kama unatambua kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, punga mkono kidogo namna hii, punga mkono kidogo namna hii.
Amen.
Yes, kumbe makutano wote tuliopo mahali hapa tunatambua kuzaliwa kwa huyu Yesu. Nasema kama kuna mwingine aliyezaliwa ulimwengu mzima unatambua kuzaliwa kwake, mimi binafsi kweli kabisa sitambui. Kwa hiyo ni sehemu ya ulimwengu, kwa hiyo nasababisha isiwe ulimwengu mzima, bali we baadhi wanatambua na baadhi hawatambui. Miongoni mwa ambao hawatambui ni mimi hapa, ila natambua kuzaliwa kwa mmoja tu ambaye ni Yesu tunayemtangaza mahali hapa.
Amen.
Na kuzaliwa kwa Yesu halikuwa kuzaliwa tu kama wengine wa kawaida. Kuzaliwa kwa Yesu kwanza ilikuwa ni jambo la kipekee sana. Kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni jambo maalum sana. Kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni jambo kubwa sana. Ni jambo lililosababisha matokeo tofauti tofauti. Ni jambo lililosababisha mambo kadha kadhaa ya ajabu kutokea na kutendeka. Na zaidi sana, kuzaliwa kwa huyu Yesu kuna kusudi maalum, kuna faida maalum ambayo faida hiyo inatuhusu wanadamu wote.
Amen.
Kifupi tuone jinsi ilivyokuwa kuzaliwa kwa Yesu, kuonesha haikuwa ni mtu wa kawaida, haikuwa kawaida kawaida. Alafu pale baadaye tutaona sasa kwa nini huyu Yesu alizaliwa. Na nakuambia kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta manufaa kwangu mimi, na hayo manufaa nimeanza kuyaonja na naendelea kuyapata na nitaendelea kuyapata, na tangu nimeanza kuyapata sitaacha kuyafaidi, nitayafaidi tangu sasa, kesho, kesho kutwa na hata milele, kwa sababu Biblia pia inaeleza ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen. Amen.
Kama alinitendea jana, nina uhakika na leo atanitendea, kwa sababu habadiliki, na hata milele atanitendea. Kumbe kama nimeshaonja uzuri wa Yesu, kama jana niliupata uzuri wa Yesu, leo nitaupata, kesho nitaupata, hata milele nitaupata uzuri wa Yesu.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Oh, habari za kuzaliwa kwa Yesu ni habari zinazotikisa ulimwengu mzima, ni habari zenye matokeo kwa ulimwengu mzima, ni habari zenye faida kwa ulimwengu mzima. Na kuzaliwa kwake, kifupi sana, tutaona ni jinsi gani kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kawaida na ambayo haijawahi tokea. Yani namna ya kuzaliwa kwa Yesu haijawahi tokea mahala popote. Jinsi Yesu alivyozaliwa, kuzaliwa kwa Yesu, hatua za kuzaliwa kwa Yesu hazijawahi kutokea ulimwenguni kote. Jinsi Yesu alivyozaliwa, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa ni kwa pekee sana, kwa sababu aliyezaliwa ni wa pekee sana. Na sababu ya Yesu kuzaliwa ilikuwa ni kuleta faida, ni kuleta manufaa ambazo sisi tuliosogea mahali hapa, yani tumekuja. Sikia ndugu yangu, ndugu yangu unayesikia sauti hii, hii sauti ni kutoka katika viwanja vya shule ya msingi Ipala. Ni wana UPSF ambao tupo mahali hapa. Tumetoka Morogoro, tumefika Dodoma, ni safari ya masaa kama 5 hivi. Yani tulichojia hatujaja kwa ajili ya vitu vingi, ila tumekuja tu kwa sababu moja ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ametupa vyote.
Amen.
Na tazama neno la Bwana linasema Petro na wanafunzi wengine wakawa wanajiuliza uliza, hivi tunakufuata wewe Yesu, tutapata nini? Akasema, walioacha vyote na kunifuata mimi watapata mara mia duniani na kisha uzima wa milele.
Amen.
Hivyo ndugu yangu, huyu Yesu Kristo ambaye tumekuja, tumeacha vyote, tumeacha ratiba zote, tumeacha shughuli zote kwa sababu tu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na hata siku ya jana kulikuwa na jambo kubwa zuri, tulikuwa tunasema jina la Yesu, yani ni Yesu, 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 yani ni Yesu, Yesu, Yesu.
Amen.
Wanaojisikia vizuri kusema Yesu, hebu waseme Yesu.
Yesu.
Wanaojisikia vizuri kusema Yesu, waseme Yesu.
Yesu.
Ikiwezekana kwa shangwe, Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Yaani watu kulitaja hili jina inaonesha.
Hapo hiyo mimba haijulikani nani kasababisha.
Lakini katika kujifikiria hivyo akawa anawaza Yusufu, hivi imekuweje kweje? Ndipo malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto. Sikia, kuzaliwa kwa Yesu. Kwanza malaika wa Bwana akaenda kwa Mariamu, yani mbinguni, moja kwa moja mtumishi kutoka mbinguni, ofisi kuu ya ikulu ya mbinguni ikaenda katika familia ile kufanya maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu. Na Yusufu alipokuwa anajiuliza imekuweje kweje hii, ndipo Mungu kupitia ndoto akamwambia Yusufu, Yusufu, usiwaze kwa habari ya mkeo Mariamu, mimba hiyo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu iliyo hai, yaani Mungu mwenyewe katengeneza mimba kwenye tumbo la Mariamu.
Amen. Ndio.
Basi baada ya hapo akasema akatulia, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa haki anayemwelewa Mungu.
Ndio.
Baada ya hapo mimba ikaenda ikaenda, basi akazaliwa huyu mtoto. Alipozaliwa huyu mtoto, sura ya pili Mathayo inaeleza jinsi kulivyokuwa na vita. Ndugu, sura ya pili ukisoma inaeleza habari ya vita ilivyokuwa kwa huyu mtoto. Yaani amezaliwa tu, hata miaka miwili haijafika, yaani jamii imeshituka, hata mfalme wa ile jamii Herode akashituka, mbona kama hakupo sawa hivi, mbona kama hakupo sawa hivi, kuna nini? Maana kama hakuna usalama hivi, maana kama naenda kutolewa ufalme.
Ndio.
Kumbe ni mtoto ambaye hata miaka miwili hajafikia, ambaye ni Yesu.
Haleluya.
Ndipo Bwana akazidi kumtetea Yesu, akasema, Yusufu, sikia, hapa sio mahala salama, kuna hatari hapa. Watoto chini ya miaka miwili wanaenda kuuawa kwa sababu huyu mtoto Yesu aliyezaliwa si wa kawaida, amevuruga mambo hapa. Hebu muondoke mwende Misri, mtunze mtoto huyu ili kusudi litimie.
Amen.
Baada ya hapo akaondoka. Baada ya kuondoka, watoto chini ya miaka miwili kile kipindi wakauawa. Lengo ni kumtafuta aliyezaliwa, yaani ni miaka miwili. Wewe sikia, ni mtu gani mtoto wa miaka miwili tu anatikisa jamii nzima? Anasema, Mungu wangu, kuna mtu kazaliwa, ataleta mambo maajabu, atavuruga mambo hapa.
I say.
Moja kwa moja twende kwenye faida, kusudi la kuzaliwa kwa Yesu. Kuna matokeo mengi sana yalisababisha matokeo mengi, kuna namna nyingi, hatua zinazoeleza upekee, ila moja kwa moja kwa sababu ya muda wetu twende tuangalie faida au kusudi la kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini Yesu alizaliwa na kwa nini tuzitangaze hizi habari za kuzaliwa kwa Yesu, na kwa nini kila mwaka dunia nzima inaadhimisha? Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao.
Amen.
Tupo mahali hapa, ndugu, naisikia sauti hii ukiwa nyumbani, ukiwa katika viwanja hivi.
Amen.
Yesu aliyezaliwa alizaliwa kwa ajili ya kufanya wokovu, ukombozi, kuokoa watu na dhambi zao. Hivyo ndugu yangu, naisikia sauti hii, kuzaliwa kwa Yesu ni salama kwako, kuzaliwa kwa Yesu ni faida kwako. Siku ya leo kuzaliwa kwa Yesu kunasababisha kuokolewa moja kwa moja. Kuokoka ni nini? Wakolosai 1:13 hadi 14 tumesoma, inasema na alituokoa katika nguvu za giza, oh, akatuhamisha. Oh, akatuhamisha, yani akatubadilisha, akatufanyia uhamisho kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake.
Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Amen.
Akatuhamisha, alituokoa, akatuhamisha na Ufalme wa giza, yaani kuokoa, ni kutolewa katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu, ni kutolewa katika ufalme wa giza, ni kutolewa katika mamlaka ya giza, ni kutolewa katika vifungo vya giza, ni kutolewa katika mamlaka ya giza, ambayo mamlaka ya giza hiyo haina ukomo.
Ndio. Ndio. Amen. Haleluya. Ndio. Ndio.
Sikia, kuna falme mbili, ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani. Hizi falme tangu zimeanza hazina ukomo. Ndio maana kuna mateso ya milele na kuna uzima wa milele.
Amen.
Hizi falme mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru, hizi falme ndugu ni za milele, haziishii hapa duniani. Habari ya hizi falme mbili haziishii hapa duniani, haziishii hapa duniani, ni falme zinazodumu. Tukizungumzia ufalme wa Tanzania, ufalme wa Tanzania unaishia hapa hapa, kwa sababu Biblia katika Yohana sura ya Yohana wa kwanza sura ya pili 15 hadi 17, Biblia inaeleza kwamba dunia na mambo yake yanapita.
Ndio.
Tanzania ni sehemu ya dunia, Marekani ni sehemu ya dunia.
Ndio. Ndio.
Hivyo kama ni sehemu ya dunia vinapita, hivyo vitu vyote vinapita, lakini upo ufalme, hizi falme mbili, ufalme wa giza, yani ufalme wa shetani, na ufalme wa mwana wa pendo la Mungu ambao ni ufalme wa nuru.
Ndio.
Hizi falme zinadumu milele. Ndio maana kuna mateso ya milele na kuna uzima wa milele. Sikia ndugu yangu, tunapoenda kuangalia habari ya kuokolewa, kuhamishwa, sikia, ni uhamisho kutoka mamlaka ya giza na kuingizwa katika mamlaka ya kimungu.
Ndio.
Mamlaka ya giza ni mamlaka ya shetani. Giza ni baya sana. Katika giza unaweza ukajikwaa kwa sababu hujaona kikwazo.
Ndio.
Katika giza unaweza ukaingia kwenye shimo.
Ndio.
Katika giza huwezi ukawa salama. Ndio maana usiku hata majumbani kwetu tunawasha taa ili kulitoa giza.
Ndio.
Hivyo kutolewa katika giza, hii inazungumzia maisha yote ya kila siku ya kawaida na maisha ambayo hayaonekani kwa uso wa damu na nyama. Ndugu yangu, kifupi kabisa tuongee kwa habari ya maisha ya kawaida, kwa habari ya kuhamishwa, kwa habari ya maisha ya kawaida. Kuna amani, kuna furaha, kuna huzuni, kuna majonzi, kuna mateso, kuna magonjwa, kuna shida mbalimbali, kuna mateso mbalimbali, kuna mambo ambayo yanatufanya tusiwe na amani katika maisha. Huenda ni ndugu, huenda ni jamaa, huenda ni marafiki wanatufanya tusiwe na amani. Hiyo inadhihirisha wazi wazi ya kwamba ni upo katika ufalme wa giza. Inaonyesha kuna mambo ya giza, kwa sababu ufalme wa mwana wa pendo la Mungu, Mungu wetu katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Biblia inasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho.
Ndio. Haleluya. Haleluya.
Bwana akatangaza ya kwamba yeye Bwana anatuwazia yaliyo mema. Hivyo ndugu, naisikia sauti hii kwa habari ya maisha yawe mema, maisha. Tunapoenda kumalizia ni kwamba kwa habari ya kuhamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu ni jambo kubwa na lililo kuu kuliko yote. Sikia ndugu yangu, hapa uwe makini tunapoenda kumalizia.
Haleluya.
Kuhamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa Mungu kunatusababishia, sikia kabla sijaendelea ndugu yangu, kitabu cha Yohana sura ya Yohana wa kwanza sura ya pili 15 hadi 17, Biblia inasema usiipende dunia na mambo yake, kwa maana mtu akiipenda dunia kumpendeza Mungu haitawezekana.
Ndio.
Dunia inapita na mambo yake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Sikia, dunia hii inapita. Ndio maana ndugu zetu walifariki, huenda babu zetu, baba zetu, kaka zetu, dada zetu, watu tofauti tofauti wanakufa. Kufariki inaonyesha kwamba maisha hapa duniani yanapita, maisha ya hapa duniani yanapita, lakini kupita kwa maisha hapa duniani sio ndo mwisho wa maisha ya mwanadamu.
Amen. Ndio.
Baada ya hapo kuna maisha mengine ya milele.
Yes.
Nilizungumzia pale kwa habari ya kuhamishwa, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Hizi ni falme mbili ambazo zinadumu Jana, leo na hata milele. Tangu hizi falme zimeanza hazina ukomo. Ndugu yangu, chagua ufalme mmoja, ufalme wa Mungu, ufalme ambao kuna amani, ambao kuna uzima, uzima wa milele.
Amen. Haleluya. Amen.
Ndio maana hata kufa kwa Yesu, Yohana 3:16, jinsi Mungu alivyoupenda akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu, ili amwaminie asipotee, asikutane na hukumu.
Ndio. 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 Amen.
Naomba usimame mahali ulipo.
Unaweza ukasimama, tuliopo kwenye mti, tuliokaa mbali, tuanze kusogea hapa mbele. Yesu yupo mahali hapa. Ufalme wa Mungu sio kama jinsi unavyofikiria, sio wa kunu. Naomba tusogee, naomba tusogee, naomba tusogee. Tuimbe kwa pamoja huo wimbo, ipo nguvu ya Mungu. Rapataitaya lomosayanda rabasaikai lipasayatarabakosakai. Naomba tusogee, tusogee, tusogee. Ramasaikarabakosi liadabakosi keriatai roposayanda rabakosi.